Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, tumekusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kuweza kutekeleza ibada ya Jum'a na kusikiza khutba ya Jum'a, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalia ibada hii yetu. Ayuha almu'minun, maudhui nitakayoangazia leo ni urathi katika Uislamu. Na tunapozungumzia urathi ama almirath, tunazungumzia ahkam zinazoambatana na mali ya mtu baada ya kufa. Na katika dini yetu Allah ametupatia mwongozo katika kila jambo, na hakuna jambo ambalo limeachwa nyuma. Ma farratna fil kitabi min shay, Mwenyezi Mungu hakuna kitu amesahau, wala hakuna kipengele katika maisha yetu imeachwa faragha bila kupewa mwongozo. Wengine huenda hawana mwongozo katika maisha yao katika kila jambo. Abi Hurairah radhiyallahu anhu aliulizwa na Myahudi, dini yenu mmefundishwa kila kitu? Akasema naam, tumefundishwa kila kitu. Tumefundishwa hata ukiingia chooni waingia na mguu gani na watoka na mguu gani. Hii ndio dini yetu ya Kiislamu na ni mwongozo, na Allah atuongoza kwa mambo ambayo ni kwa manufaa yetu. Watukufu wa Islamu, urathi ni aina ya elimu ambayo Mwenyezi Mungu ametushukishia, na elimu hii ya urathi ni muhimu Waislamu waifahamu na waijue, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatambua masahaba ni nani aliyekuwa bora kwa jambo gani. Akasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, hakuna mtu aliyekuwa na huruma katika umma wangu kama Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika sahihi. Na hakuna mtu ambaye alikuwa ni mwenye kushikana na haki kama vile Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wa ashadduhum hayaan, na katika umma wangu hakuna mtu aliyekuwa na haya, yuona haya, na haya ni katika khuluq ya iman, kama Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Wa afradhukum, na hakuna mtu anayejua faridha na ilmu ya mirathi kumshinda Zaid katika umma wangu. Na hakuna mtu ambaye aliyekuwa mwaminifu katika umma wangu, na kila umma iko na amin, na amini katika umma wangu ni Abu Ubaida. Hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtambua Zaid radhiyallahu anhu wardah, ya kwamba hakuna anayejua ilmu ya kugawanya urathi kama Zaid katika ummatu Muhammad. Na Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, siku alipokufa Abdullah ibn Abbas alilia sana, akasema laqad dufina al-yawma ilman kathir, leo tumezika elimu nyingi. Hakusema tumemzika Zaid, asema tumezika elimu nyingi kwa ilmu aliyokuwa nayo. Na huyu sahabi na mwingine akaambiwa a'lamukum bilqur'ani Ubay ibn Ka'b, na anayejua zaidi katika elimu ya Qur'ani ni Ubay ibn Ka'b. Elimu hii Mwenyezi Mungu ameishukisha kupitia kitabu chake, na Mwenyezi Mungu akatoa mwongozo ya mali namna inavyotakikana kugawanywa baada mtu anapokufa, ili watu wasifanye kulingana na matamanio yao. Akaona huyu mtoto ni mzuri, amenifaa, nitampatia zaidi, na huyu alikuwa akinisumbua, hanisikizi, ni asi kwangu, nitampunguzia. Huyu ni mzazi wangu, nitampatia. Huyu ni mtoto wangu. Allah asema abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, baba zenu na watoto wenu hujui ni nani anayekuja kuwafaa zaidi. Ni Allah yajua. Wewe kwa hikma yako au kwa elimu yako au kwa fikra yako na finyo na elimu iliyokuwa chache, waona huu mtoto ni mzuri nitamuongezea, na huu mtoto nitampunguzia. Allah asema hujui ni nani aliyekuwa mzuri, ni Allah ndio yajua. Hujui ni nani unapokuwa kaburini atakukumbuka ile mali uliyomwachia, atatoa sadaka, na ni nani ambaye atakayekuwa ni mwenye kufinya, hatoi wala hakukumbuki katika jambo lolote. Kwa hivyo tukufu Uislamu, hukumu hii imetoka kutoka Mwenyezi Mungu.
Na elimu hii imetoka kutoka Mwenyezi Mungu. Bali watu wanapokuwa ni wenye kuuliza, je, huyu amekufa tumpatie kiwango gani? Allah yueleza, yastaftunak, wanakuomba fatwa na kuwapa mwelekeo. Qulillahu yuftikum fil kalala, mwambie ni Allah amekupatia mwelekeo ufanye hivi na vile. Elimu hii ya urathi na namna ya kugawanya imetoka kutoka Allah. Na sisi kama waumini, hata kama serikali itatoa hukumu tofauti, hata kama Supreme Court itatoa mwongozo tofauti, lakini sisi ni Waislamu. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Haipasi mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu, anapokata Mwenyezi Mungu hukumu akasema nimehukumu jambo hivi hivi na vile, yule mwanamme aliyemwamini Mwenyezi Mungu ama mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu asema mimi nina khiari, nikitaka nitafata, nikitaka nitaachana nayo. Hivyo sivyo muumini anavyokuwa. Wama kana limu'minin wala mu'mina, haipasi mwanamume aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu aseme mimi nina khiari, I have a choice, if I want I'll follow, if I want I'll not follow. Hivyo sivyo hali ya mu'min. Ama almu'min anavyotoa hukumu Mwenyezi Mungu asema sami'na wa ata'na, tumesikiza na tumefuata. Kwa nini? Kwa sababu ni Mola wetu, kwa sababu hukumu hii imetoka kwake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Na kila aya Mwenyezi Mungu aliyoangazia katika Suratu Nisa kuhusiana na namna mali inavyogawanywa baada mtu anapokufa, Mwenyezi Mungu yuamaliza kwa kutukumbusha kwamba mimi ndio alim, mimi ndio najua. Katika aya 11 katika Suratu Nisa Mwenyezi Mungu asema faridhatan min Allah inna Allaha kana aliman hakima. Hii ni faradhi Mwenyezi Mungu amefaradhishia mugawanye na mali namna hivi, na ni kwa sababu mimi ndo najua zaidi na mwenye hikma zaidi. Katika aya 12 Mwenyezi Mungu asema wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Hii ni wasia nimewapatia mugawanye mali namna hii. Na kwa nini nawaambia hivyo? Kwa sababu Allah ni mwenye kujua zaidi na Allah ndo mpole. Mwenyezi Mungu akimpatia binti fungo fulani na kijana fungo fulani, Allah yajua kwa nini amempatia. Katika aya 176 katika Suratu Nisa, baada Mwenyezi Mungu kutubainishia namna kugawanya mali, Mwenyezi Mungu asema yubayinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu yuwabainishia, yuwekea kila kitu wazi. Kwa nini? Kwa sababu Allah yajua kila kitu. Jalla jalalu, jalla jalalu. Huyu ndo Allah na huu ndo mwongozo aliyotupa tunapogawanya mali. Kabla sijaanza kuangazia tatizo linalopatikana katika kugawanya mali, nataka niwape nukta tatu muhimu kuhusiana na urathi. Katika urathi kuna arkan, kuna shurut na kuna mawani. Haya mambo matatu ya msingi kila Mwislamu lazima afahamu kuhusiana na mali, namna inavyogawanywa baada ya mzazi kufa au baada ya mtu kufa. Kuna arkan, kuna nguzo tatu lazima ipatikane. Kuna shurutu thalatha na kuna sharti tatu lazima itimie. Bila hizi sharti tatu mali haigawanywi. Na kuna mawani na kuna mawani na kuna mambo tatu anayozuia mtu asimrithi. Tuje katika nguzo tatu ya mali kugawanywa baada ya mtu kufa katika urathi. Arkanuhu thalatha, hizi nguzo ni tatu. Na kama vile dini ya Kiislamu ina nguzo tano, arkanul khamsa, urathi iko na nguzo tatu lazima zipatikane. Nguzo ya kwanza ni muwarith, ni nani ambaye mali yake inarithiwa? Lazima tumjue huyu aliyekufa ni nani. Hiyo nguzo ya kwanza. Tukimjua basi tutajua ni nani anayestahili kumrithi. Nguzo ya pili, alwarith, anayerithi ni nani? Kuna huyu anayerithiwa amekufa, ameenda mbele ya haki, na kuna huyu ambaye anayerithi, ni kina nani wanaorithi? Jambo la pili. Jambo la tatu, almawruth, ni nini kinachorithiwa? So we have the inheritor, we have the inherited, and we have the inheritance. Kuna yule anayerithiwa Na kuna yule anayerithi na kuna kile kinachorithiwa. Lazima nguzo hizi tatu zipatikane tunapogawanya mali. Leo amekuja mtu ofisi ya imamu ama ameenda kwa ofisi ya kadhi, asema nataka utuganyie urathi. Nitamwambia ni nani amekufa na ameacha kina nani na ameacha nini. Hizi ndo nguzo tatu ya urathi. Moja ikikosekana inakuwa kuna mushkila. Kando na urathi, nguzo hizi tatu, baada ya kujua hizi nguzo tatu, mtu akimpatia list kadhi, hawa ndo wameachwa nyuma, hii mali ndo imeachwa na huyu ndo ametuacha. Jambo la pili tuangalie, je, sharti za kurithi zimepatikana? Kwa sababu kurithi lazima sharti fulani zipitie, na hizi sharti za urathi ni tatu. Na ni nini maana ya sharti? Sharti ni kwamba mpaka jambo hili lipatikane ndo tutaweza kurithi. Mathalan, sharti katika nchi ya Kenya, mtu kupata national ID lazima afike miaka 18. Kwa hivyo mtu akiwa na miaka 15 akaitisha ID kulingana na sheria hapewi. Lakini akifikisha miaka 18 basi sharti imetimia, sasa tutampatia. Kadhalika katika urathi, mpaka urathi ifanywe kuna sharti fulani zitimie. Sharti ya kwanza, tahaququ mauti almuwarrith. Lazima tuthibitishe huyu ambaye mali yake inayogawanywa kwamba amekufa. Katika kanuni ya Kenya tutaitisha letter death certificate. Hatuwezi kugawanya mali ya mtu ambaye aliyekuwa hai tukaita kwamba hii ndo mirathi. Kwa hivyo lazima tuthibitishe huyu amekufa ama yuko hai. Sharti ya pili, tahaquq hayati alwarith. Tuthibitishe huyo anayerithi yuko hai. Kuna yule anayerithiwa mali yake inayochukuliwa, huyu amekufa, tik. Na wale wenye kurithi, je, wako hai? Tukihakikisha mamake yuko hai, babake yuko hai, wazazi wake walikuwa hai, wako hai, watoto wako hai, mke wake yuko hai, tutajua, tutazikusanya. Jambo la tatu, alilmu bisababi almuqtadi lilirth. Tujue huyo ambaye wasema mimi nataka kurithi na nina haki katika hii mali, tutahakikisha je, huyu sababu za kurithi yuko nayo ama hana. Na hapa tutakuja katika nukta ya tatu. Mtu kurithi mali kuna sababu tatu. Leo nikisema mimi na haki ya kurithi kutoka mali ya huyu mtu, tutaangalia sababu tatu peke yake, hakuna sababu nyingine. Sababu ya kwanza, an-nasab. Je, ni familia moja? Je, kuna ukaribu? Je, ni mzazi? Je, ni mtoto? Nasab, tunaangalia ujamaa na ufamilia. Sababu ya pili, an-nikah. Huyu mwanamke amekuja asema anataka kurithi na si familia yake. Je, ni mke wake? Ikiwa nikah imefanyika na ndoa ikapatikana na sharti za ndoa sahihi zikapatikana, basi hapa tuangalia kwamba huyu mwanamke hata kama si familia yake, lakini wamefunga ndoa. Sababu ya pili ya kurithi ni an-nikah. Hata kama huyu mwanamme hajalala naye na kufanya tendo la ndoa. Tawapa mfano. Mtu amefunga nikah, amemuoa mwanamke Kenya, harusi ikafanyika, lakini mwanamme yuko Arabuni ama yuko Europe na Amerika. Kabla yule mume hajaja na kuja Kenya, akapatikana na accident, waliyadhu billah, akafa. Harusi imefanyika na nikah imetimia, lakini hajakaa naye chumba moja wala hajalala na kustarehe naye na kufanya tendo la ndoa. Maadamu nikah imefungishwa kwa idhni ya Allah, hata kama hajamgusa huyu mwanamke, ana haki ya kurithi. Kwa nini? Kwa sababu sababu ya nikah imepatikana. Sababu ya kwanza ni karaba, ufamilia, tuangalia ni mzazi, ni mtoto, ni ndugu. Sababu ya pili ni ndoa. Sababu ya tatu ya urithi, alwala. Zamani watu walipokuwa na watumwa, slaves, Alafu yule mtu asema nimekuachilia huru, kama vile Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alivyomuona Bilal anavyoteswa, akamwendea yule mtu akamwambia niuzie mimi Bilal. Akamnunua Bilal. Kisha Abu Bakr radhiyallahu anhu akamwambia Bilal, mimi nimekuachilia huru, you are a free man, I don't own you. Kwa sababu zamani katika utumwa na slavery, mtu you are own slave, mwanadamu kama vile anavyokuwa ni mwenye kumiliki nyumba na mambo mengine. Hasa Abu Bakar radhiyallahu anhu alipomwachilia huru Bilal radhiyallahu anhu, sasa hii inaitwa wala. Sasa Abu Bakar ana uhusiano na Bilal radhiyallahu anhu si kwa sababu ya ndoa, wanaume hawawani, wala si kwa sababu ya ukaraba, lakini kwa sababu alimwachilia huru alwala. Hii ni sababu ya tatu, japokuwa haipatikani Kenya. Kwa hivyo ni vizuri tufahamu katika urathi kuna arkanu thalatha. Nani aliyekuwa ni mwenye kurithi, nani ambaye aliyekufa ameacha mali, na ni nini inayorithiwa. We need to know who's being inherited, who is inheriting, what is the inheritance. Sharti ya lazima tujue shurutu thalatha zimepitia. Je, huyu anayerithiwa yuko hai ama amekufa? Hao wenye kurithi wako hai? Fulani alikufa, alikuwa na mama, tuuliza mamake yuko hai? Leo amekuja mtu amekufa. The first question tutauliza, huyu amekufa, leta death certificate, ashajua. Tutamwambia mamake yuko hai, mamake alikufa kabla yake, twa cancel. Kwa hivyo mamake harithi. Babake yuko hai, babake alikufa kabla yake, twa cancel, huyu harithi. Niambie mtoto alikuwa na watoto wanne, mmoja alikufa kabla yake, watatu. Kwa hivyo tunajua watoto watatu ndio wako hai, waliokufa lazima tuwe ni wenye kuwatoa katika hisabu. Na sharti ya nne, je, huyo ambaye anayedai urathi ana sababu ya kurithi ama hana sababu? Na sababu ni hizi tatu, ima ni qaraba, ama ni ndoa, ama ni wala. Naomba nimalize kwa nukta moja muhimu kabla sijaingia katika shida zinazopatikana katika urathi. Kuna kitu katika ilmu al-faraidh inayojulikana kama mawani'u al-irth. Kuna sababu zinazomzuia mtu asirithi. Yaweza kuwa ni mtoto wake, yaweza kuwa ni mke wake. Kuna sababu tatu, moja yatosha kumdisqualify mtu asirithi. Sababu ya kwanza, ulama wanasema arriq. Arriq bimaana alma'bud, bimaana mtu ambaye ni mtumi, au alubudiyya bimaana mtu ambaye ni mtumwa. La samaha Allah, haikutokezea Bilal radhiyallahu anhu kama angekuwa bado ni mtumwa na Abu Bakar angemwambia mathalan, wewe bado uko chini yangu, sijakuachilia huru. Mtu yoyote ambaye anayemilikiwa hana haki ya kumiliki. Kwa hivyo hii katika fiqh inaitwa riq. Sasa mtu akisema ana mtoto lakini yule mtoto is a slave, anakuwa disqualified kwa sababu akichukua itachukuliwa na yule anayemmiliki. Sababu ya pili inayopinga mtu kurithi, alqatl, kuua. Mtoto ana haki ya kumrithi babake. Kijana akafanya tamaa, akaona huu mzee na hizi mali zote, huyu bado yuko hafi, wacha nimalize mapema, akamuua babake, anakuwa disqualified. Umemuua ili urithi, basi hiyo urathi upati. Hii ndo hukumu ya Mwenyezi Mungu, alqatl. Anayemuua mtu, yule uliyemuua hauna haki ya kumrithi, awe ni ndugu yako, awe ni mke wako, awe ni mzazi wako. Automatically sheria ya Mwenyezi Mungu inakudisqualify maadamu umeua kusudi. Sababu ya tatu inayokuwa sababu ya mtu kutorithi, ikhtilaf ad-din, watu wako katika dini tofauti. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la yarithu almuslimu alkafir wala yarithu alkafiru almuslim. Mslamu hamrithi yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu asiyekuwa Mslamu. Na wewe kama una mzazi wako ambaye si Mslamu, siku akifa hauna haki ya kumrithi. Ikhtilafu ad-din, dini tofauti. Lakum dinukum waliya din, Wewe una dini yako na mimi nina dini yangu. Huu ndo mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ametoa. Lakini sheria ya Kiislamu imekupatia fursa ya kumpatia mtu mali baada ya kufa, na hiyo fursa Allah ndo ametoa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomjia Saad radhiallahu anhu, akamwona Saad yuko katika hali nzito na maradhi. Ar-Rasul alipomfanyia ziara akafurahi Saad kumwona Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Akasema, ya Rasulullah, mimi naona naenda na niko na mali na nimeoa juzi juzi na nimepata mtoto mmoja wa kike peke yake. Mimi naona mtoto atakuwa mamake atamlea, mali yangu yote nitoe baada ya mimi kufa. Ar-Rasul akamwambia, no, hauna haki ya kufanya hivyo. Akaendelea akasema 2/3, 66% nitoe. Ar-Rasul akamwambia, la, hauna haki ya kutoa. Basi wacha nitoe wasia, niwaambie basi nusu ya mali yangu itolewe sadaka. Ar-Rasul akasema no, hauna haki. Basi akasema, ya Rasulullah, niruhusu baada ya mimi kufa mali yangu nitoe sadaka, itiwe katika mambo ya khairi, wasia thuluth, a third, 33%. Ar-Rasul akamwambia naam, wa thuluthu kathir, na hiyo pia thuluth ni nyingi. Kisha Ar-Rasul akampatia mwongozo Saad, akamwambia innaka antadhar, wewe kuacha watoto wako katika hali nzuri baada ya wewe kufa ni bora kuacha watoto wako wakiombaomba watu eti mali yako yote umetoa sadaka. Lazima uache watoto wako katika hali nzuri. Hasa mwongozo ukatolewa kwa mtu yeyote anayetaka kutoa mali yake wasia, akasema baada ya mimi kufa natoa wasia, mali yangu kiwango fulani itolewe, apewe mtu fulani. Hapa kuna sharti mbili. Sharti ya kwanza, isikuwe zaidi ya thuluth, isikuwe zaidi ya 33%. Mathalan, baba baada ya kufa asema mimi nikifa nataka nijengewe msikiti katika hii plot, ama hii ardhi nataka mununue baadaye nyinyi mjenge msikiti, lakini tumieni mali yangu. Na huyu baba ameacha milioni 10 na ardhi yenyewe ameacha milioni 15 na ardhi yenyewe ni milioni 10. Hasa sheria ya Kiislamu, japokuwa baba ametoa wasia na mali yake ni milioni 15 na ardhi ni milioni 10, sheria tunasema atoe thuluth katika mali. Itatolewa only a third. A third of 15 million ni ngapi? 5 million. Milioni 5 itatolewa, nyingine mtatafuta huko, lakini sheria imetoa atoe milioni 5 peke yake. Watoto wakikubaliana wakasema hii ardhi ni milioni 10, kweli sisi tuna haki, lakini wacha tutoe nyingine tugawanye. Watoto wenyewe wakikubali, wazazi wakikubaliana, wakaridhiana, hapo inakubalika. Lakini mtoto mmoja peke yake akisema la, hiyo ardhi ni 5 million, hamwezi kuchukua 10 million, haki inafuatwa kwake. Kwa hivyo sharti ya kwanza, wasia anayekufa itolewe thuluth peke yake na si zaidi ya thuluth. Sharti ya pili, hiyo thuluth apewe mtu ambaye harithi. Usiseme thuluth apewe mke wangu, mke wako ya kurithi katika ile 2/3 iliyopatia. Useme thuluth apewe mamangu, mamako ya kurithi, hapewi. Ile thuluth atapewa mtu ambaye harithi. Ndo hapo sasa sheria imekupa fursa. Ikiwa wajua wewe una mzazi ambaye si Muislamu katika hiyo thuluth, japokuwa mzazi afaa kukurithi, lakini imepatikana sababu ya kumdisqualify, dini tofauti, mwandikie katika ile thuluth. Useme mimi 20% apewe mamangu. Hiyo 20% hata kama mamako si Muislamu atapewa. Na hivi ndio inavyokuwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Una mtu wako ambaye si Muislamu, sheria inakupatia fursa mbili. Fursa ya kwanza umpatie ukiwa hai, chukua hii nyumba, chukua hii mali. Fursa ya pili, baada ya kufa, hiyo third thuluth waweza kumwandika huko ndani, atapewa. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Safiya binti Huyay. Safiya binti Huyay ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni Myahudi, akasilimu, Akajiunga katika dini ya Kiislamu, akaolewa na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa yuaenda mbele ya haki, ana karaba zake, jamaa zake ambao si Waislamu, walikuwa bado ni Mayahudi, akatoa recommendation katika third thuluth wapewe watu wangu ambao si Waislamu. Kwa hivyo dini imekupatia fursa mbili kuwapatia watu mali kabla hujafa. Fursa hii moja ni kabla hujafa, waweza kuwapatia. Fursa ya pili baada ya kufa, hiyo thuluth. Awe si Muislamu, awe ni mtoto amezaliwa nje ya ndoa, unamuita mwana haramu, wote unaweza kuwapatia katika hiyo thuluth. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa na hawi sawa huyu mtoto pamoja na mtu ambaye amezaliwa ndani ya ndoa. Na kwa ufafanuzi zaidi haya masala kulingana na kanuni ya Kiislamu na kulingana na kanuni ya nchi, Sheikh Ibrahim Lethome khutba inayokuja ataangazia katika msikiti huu wa Jamia. Lakini mimi nimepewa fursa kuwapatia foundation, sharti na arkan na mawani na asbab al-irth niwaeleze. Na hapa nataka kuomba msamaha. Niliwaahidi khutba inayokuja nitakuja kuzungumzia utu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imekuja dharura na nafikiri mtakubaliana na mimi. Kando na hayo, kuna mushkila katika urathi kulingana na watu. Mushkila hii inaambatana na sisi. Wengine huwakataza wasichana wasirithi, wakiambiwa yeye achukue hizo shilingi na nini, lakini plot nyumbani asichukue. Yeye pia ana haki ya hiyo plot, asema atakuja kuleta kabila nyingine ama mume wake ama watoto wake, na twajua ya kwamba mtoto hufata kabila ya babake. Kwa hivyo yuko tayari kumpatia pesa dadake, lakini asirithi plot katika mtaa wetu. Sababu za kijahilia. Lazima dada zetu wapewe haki zao. Katika mushkila iliyoko pia, wasiokuwa Waislamu ama wanaopenda fitna husema sheria ya Kiislamu inawapendelea watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Kwa nini? Kwa sababu Allah yuwasema lidhakari mithlu hadhil unthayn, kwa sababu kijana atapewa 2 times ya msichana anayepewa. Kwa nini Mwenyezi Mungu amepanga hivi? Na Mwenyezi Mungu asema alimun halim. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha bikulli shay'in alim. Allah asema mimi najua, na mimi najua kwa nini nimetoa hukumu hii. Kwa sababu mtoto wa kike hana majukumu anayopewa mtoto wa kiume. Mtoto wa kike akiwa na mali haambiwi alipe rent, ni jukumu ya mume wake, hata kama yuko na mamilioni. Mtoto wa mwanamke au mtoto wa kike akiwa na ujauzito, ana mimba, amepelekwa hospitali, bili ya hospitali mume ndo atalipa, hata kama she's a millionaire. Hii ndo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na juu yake huyu mtoto wa kike siku akipewa talaka akaachwa na mume wake, ni jukumu la babake kumwangalia, na ikiwa babake hayuko hai, ni jukumu la ndugu yake ya kiume kumwangalia. Hii ndo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Binti yako amepewa talaka, amerudi nyumbani, wewe baba ni jukumu kumwangalia. Amepewa talaka dadako na baba hayuko hai, wewe kijana wa kiume ni jukumu lako kumsupport dadako, hata kama mke wako hafurahii, lakini ni wajibu ambaye Allah amekupa na ni jukumu. Kwa ajili ya majukumu haya, huyu mwanamke halipi mahari, yeye ndio yapewa mahari. Huyu mwanamke hachukui masarifu za nyumba, ni mume wake yualipa. Huyu mwanamke akipewa talaka, nani yamwangalia? Ndugu yake. Fabinan ala hadha, mwanamume akapewa mara mbili, anapewa msichana. Na labda niwatoe taka masikio, hali ya mwanamke kurithi, kuna situation mwanamume atarithi zaidi ya mwanamke, na kuna situation nyingine mwanamume atarithi sawa na mwanamke, na kuna situation nyingine mwanamke atarithi kuliko mwanamume. Sasa ulama walipoangalia hali ya mwanamke kurithi, wamepata 30 situations. Katika hizi 30 situations, ni hali gani mwanamke yuarithi kuliko mwanamume? It's only 4 situations. 26 zote, ima mwanamke atarithi sawa na mwanamume Au mwanamke atarithi zaidi ya mwanamume. Niwape mfano ya hali mwanamume anarithi chini na mwanamke arithi juu. Mtu ameenda mbele ya haki, ameacha watu wawili, amemwacha babake na ameacha mtoto wake wa kike. Yule mwanamke, yule mtoto wa kike atarithi 2/3 na a third atapewa babako. Hasa watu wanaangalia vitu vidogo vidogo na hawajui kwamba Allahu alimun halim, wallahu alimun hakim, wallahu bikulli shay'in alim. Lakini maal asaf hatujajua dini yetu, tukawapatia masikio wasiokuwa Waislamu na wanaopenda fitna, mpaka baadhi ya wasichana wakasema kweli dini ya Kiislamu imetudhulumu katika urathi. Waliyadhu billah. Kumalizia, katika tatizo tuliokuwa nayo katika jamii ya urathi, kama Waislamu tuambiane ukweli, ni kuchelewesha kugawanya mali. Lazima tugawanye mali kwa upesi na kwa haraka. Huwa tuangojea nini kugawanya mali? Kabla mali haijagawanywa tuangojea nini? Kuna time frame gani? Kuna limitation gani? Wengine hawajagawanya mali zaidi ya miaka 50. Watoto walioachwa wanateta, wanakosana. Hao watoto watoto wao pia wanakuja kuingilia, hao watoto watoto wao pia wanakuja kuingilia. Inakuwa 2 generations, 3 generations watu wanakosana kwa sababu ya urathi. Hasa sheria na mwongozo wa Mwenyezi Mungu ni hivi. Tunangojea kitu kimoja tu ili mali igawanywe. Tuangojea nini? Tuangojea yule mke aliyeachwa amalize idda yake. Na mwanamke aliyeachwa ama aliyefiliwa na mumewe, tuangalia idda kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kumpatia muda miezi 4 na siku 10. Ikiwa miezi 4 na siku 10 zimepita na huyu mwanamke hatujaona alama ya ujauzito na mimba, basi mali itagawanywa from there on. Idda imeisha jana, leo mali tunagawanya. Only 4 months and 10 days. Bali saa zingine yaweza kuwa chini ya hapo. Mathalan, huyu mtu ameenda mbele ya haki na alipokufa amemwacha mke wake tayari ana mimba na watu wanajua, kama ilivyokuwa hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake Abdullah alipokufa, Abdullah hakumuona Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mamake Amina alikuwa amebeba ujauzito wake. Sasa ikiwa ni hali kama ilivyokuwa hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, mwanamke ameachwa na ujauzito wa miezi 8 mathalan, akafa mwanamme, baada ya wiki 2 huyu mwanamke akajifungua, idda imeisha. Idda imefanya nini? Imeisha kwa wiki 2, hata kama haijafika miezi 4 na siku ngapi? Siku 10. Kwa hivyo hii ni nidhamu ya Allah. Tusicheleweshe urathi kwa sababu italeta fitna, na tumalize upesi haraka. Insha Allah Ijumaa inayokuja ndugu yetu Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ni Sheikh na pia ni wakili na mwamjua yoja hapa msikitini, atakuja kuangazia, je, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa afaa kurithi ama hafai kurithi? Na serikali ya Kenya imetukosea vipi sisi kama Waislamu? Na nawatanabahisha, leo Supreme Court imepitisha kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa atakikana kurithi. Kesho watakuja kusema ndugu msichana na mvulana warithi fungu vile vile. Wao hata wafanye namna gani, sisi tuwafuata sheria ya Allah. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayetoa hukumu nzuri kuliko nani? Allah. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Ni nani ambaye anayetoa hukumu kuliko Allah? Nani anayemshinda Allah? Hakuna. Wao wafanye wanavyotaka, lakini sisi tuko na sheria yetu. Ningependa kutoa tambihi kwa mambo mawili kumalizia. Jambo la kwanza, kesho insha Allah ni siku ya Ashura, tarehe 10 ya Muharram, na Rasul sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tufunge siku hii ya 10 ya Ashura, na anayefunga ana thawabu ya kusamehewa ya mwaka uliopita. Na tuomba Allah tuwafikie tuweze kufunga na pia tuwezeshe tusamehewe madhambi zetu. Jambo la pili kuhusiana na hiyo masala ya Ashura, kama vile tunavyohimiza watoto wetu wafunge Ramadhan, kadhalika nyumbani wahimize watoto wako wafunge Na mke wako afunge. Na hivi ndio walivyokuwa masahaba ridwanullahi alayhim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ibadallah, laqad shar'a rabbukum jalla wa ala ahkaman 'adila tuzilu asbab adh-dhulmi wal-i'tida' wa tahfazu lil'ibadi ma lahum wa ma 'alayhim min al-huquq wa tu'ti kulli dhi haqqin haqqahu sawa'un kana dhakaran aw untha. Wa min a'zami al-ahkami wa akadiha qismatu al-mirath, wa likamali 'adlihi wa hikmatihi fa innahu jalla wa ala huwa alladhi tawalla qismata al-mirath bi nafsihi wa lam yatrukhu li ahadin min khalqihi. ولو ترك تقدير الإرث إلى عقول الناس واختياراتهم لحصل من الضرر ما الله به عليم، وذلك لنقص العقول وتفاوتها في تقدير الأمور. فقد يظن الميت بأحد ورثته خيرا فيعطيه المال كله، أو يظن به شرا فيحرمه من المال كله، وقد يكون الحال خلاف ذلك. لهذا قال سبحانه وتعالى: آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. وأحكام المواريث ليست ظلما كما يظن الجاهلون، بل هي رحمة وعدل من رب العالمين، ولكل وارث نصيب معلوم قدره الله بحكمته، وحدد الله بشكل دقيق ما يستحق كل واحد من الورثة من نصيب، ولا يسمح للعواطف والأهواء أن تتدخل في هذا الشأن. عباد الله، إن من أعظم الظلم وأشنعه في مسألة الميراث أن تحرم المرأة من حقها الذي أعطاها الله وبينه. قال سبحانه: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. أيها المؤمنون، ومن الأخطاء التي تحصل في هذا الزمان هو تأخر في تقسيم التركة، ولربما استمر الأمر لعدة سنوات. ومن الأسباب لذلك في معظم الأحيان أن من الورثة من يسعى في تأخير القسمة لأهداف ومصالحه الخاصة دون غيره من الورثة، وقد يكون هو مكتفيا بما عنده من المال ونسي أن معه من الورثة قصر أو نساء لا حول لهن ولا قوة. وفي تأخير القسمة إلحاق الضرر بهؤلاء، فلنتق الله عز وجل في هؤلاء الضعفاء، وليعط كل ذي حق حقه، ولنحذر من أكل مال اليتيم، فإن فيه وعيدا شديدا. قال عز وجل: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، كلهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.